Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ukaona jinsi gani ya kazi Waambie inaitwa Thamani eh. Wakikuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakikuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka na wajue ni wakorofi, watawaka, watauliza communicate, waambie longe kardinali. Ipo mchizi atalipuka pembeni, atasema kuna nini tena? Mwangalie usoni, alafu mwambie soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usiwe mwenye kukasirika haraka, manake hasira ukaa kichwani kwa mpumbavu. Straight 91.9 Iringa, Tanzania. Niko Ilula leo. Thamani imenishusha mpaka Ilula, na kilichosababisha nije Ilula ni kuja kuona jinsi ambavyo mzee wangu pamoja na hali ambayo yuko nayo, emwangalia kwanza jinsi anavyoshona, alafu stories ziendelee. Ni fundi mlemavu wa miguu na mikono, lakini angalia maajabu anayoyaonesha, alafu nitakwambia anaitwa nani. Baba valagise kwanza, valave ludodo.
Haya
Valagise valave ludodo.
haya haya,
Angalia jinsi ambavyo pamoja na ulemavu wake anavyoweza kushika mkasi. Umeona mkasi unaposhikwa kiaina huo, alafu anapandisha mkono wake, anatafuta engo ya kupata uzi. Sasa anautafuta uzi kwa chini, anainama ili aweze kuchomeka chini kwenye sindano. Unajua project ya kuchomeka uzi kwenye sindano ni project ngumu sana, lakini angalia pamoja na ulemavu wake wa mikono anajaribu kuchomeka uzi kwenye kishimo cha sindano. Ana testi, ana testi, ana testi, ana testi, ana testi, anahangaika mpaka tundu la sindano lipatikane. Ana testi, ana testi, bado mwanga kidogo tatizo.
ngoja mwanga kidogo.
Kwa hapo anajaribu tena, mwanga umepungua, lakini naona unaenda uzi unatoka tena, bado anajaribu. Hii ndio situation ambayo kila siku yuko naye, akiwa anaweka uzi kwenye cherehani yake, lazima ahangaike kwa staili hiyo, kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia, na amefanikiwa. Uzi umeingia bado, okay, bado anahangaikia uzi uingie.
Bado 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 bado,
Of course kwa sababu ya mwanga kidogo tunafeli kupaona hapo.
hapa hapa tayari.
Safi, amefanikiwa kwa ugumu kabisa kama unavyoona. Sasa ninachojaribu kuonyesha, hii ni real life yake ya kila siku, huwa anafanya hivyo pamoja na ulemavu wake. Anasogeza sasa ile nguo anayoishona anaisogeza taratibu, halafu anaanza kushona. Jaribu kuangalia ulemavu wake wa miguu, ulemavu wake wa mikono, anavyookota mkasi, anavyookota uzi, alafu anaanza kuishona cherehani. Sikia cherehani inashonwa sasa, uzi umeshaingia, cherehani inashonwa bila kujali kwamba yeye ni mlemavu wa mikono na miguu. Na kama unaona kwenye video basi utaona mikono yake. Wewe unanisikiliza kwa radio, jua kwamba huyu anayeshona na unasikia sauti ya cherehani ni mlemavu wa miguu kutoka Ilula, Iringa, Tanzania. Sikia cherehani inalia. Sikia cherehani inalia. Mlemavu wa mikono na miguu. Unaweza ukajiuliza ni jinsi gani anaweza kufanya hichi anachofanya. Angalia jinsi ambavyo anajiweka, alafu pia unatakiwa uelewe, utambue na ujue kwamba haya ni maisha yake yo kila siku. Maisha yake ya kila siku. Zidi kumwangalia jinsi inavyoshona hii kaptula, zidi kuangalia jinsi anavyoisukuma, zidi kuangalia jinsi anavyotafuta balance pamoja na ulemavu wake wa miguu. Inaitwa Thamani, iko Ilula, Iringa, Tanzania. Malizia kushona mkubwa hapa, alafu tupige story. Hatimaye utakuwa umeona ambacho kinafanyika hapo kwa uzuri kabisa. Cherehani inalia, cherehani inalia kwa kujisukuma, kwa kujisukuma kwa taabu kabisa, lakini lazima ahakikishe nguo inakwisha, lazima ahakikishe nguo inakwisha. Nataka ujue, usikie anachokifanya pia kabla hatujapiga naye story, na uende ukamjue, je, kazi hii ameifanya toka lini, na alizaliwa mlemavu hivi au amelemaa ukubwani, na nani alimpa idea ya kuwa fundi cherehani, na nimekuta kuna wateja wengi sana hapa kwenye banda lake, anawezaje kuwa na wateja wote hawa, na amefanya kazi hii kwa muda gani? Haupo msikilizaji, malaika wako niko naye Ilula Isere, Iringa, Tanzania. Mimi kamwene bwana, pole na amigo mdoga yunye.
Kamwene nofwe tulikuita.
Aewa, mimi naitwa Eddo Bashiri, muyangu litawe nani?
Mimi naitwa Bwana Danson Myala.
Danson Muyala.
Bwana.
Danson Muyala ni mwenyeji wa Ilula Isere,
Mimi ni mwenyeji wa hapa Ilula Isere.
kwa maana kwamba Danson amezaliwa Baa ipa.
Nilizaliwa hapa miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma. Danson anakumbuka mwaka aliozaliwa kweli?
Mimi nakumbuka kabisa nilizaliwa mwaka 61.
Mwaka gani Danson? Mwaka 61. Kwa hiyo sasa Danson tunazungumzia na miaka mingapi?
Sasa hivi na kama 50 na something ya imeenda.
50 na kitu. Imeendaenda. Sio mbaya sana. Mnogayo nyenye lakini.
Ndi mnofuela.
Ukukaye, makasi, familia.
Salama kabisa. Ndala, familia inaenda vizuri.
Nashukuru. Danson ana mke na watoto.
Mimi kwa kweli nina mke na watoto.
Watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watoto watano. Asante. Wote wazima kabisa.
Wote wako freshi, mambo yanakwenda.
Na mambo yanakwenda. Nigenyongise sana.
Bwana.
Story yangu Danson, nataka watu wamjue Danson. Kilikubwa kilichonileta Danson ni nimepata habari zako.
Ndio.
Yaani nendi likuboma lakini abantu bandonje bwana, ukienda Ilula utashangaa.
Sawa.
Nige kuna kiki. Batiki bwana, utaenda kumuona mlemavu lakini anashona na yuko vizuri kabisa. Nikasema leke leke nzuse bwana. Nashukuru bwana, nilitafuta namba yako nikapata, nimekupigia ulipokea.
Sawa, karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Historia Danson amezaliwa Isele kijiji maeneo haya haya.
Ndio.
Danson ni mtoto wa mama nani, mtoto wa baba Dani, wa baba nani?
Mimi mamangu anaitwa Grace Mtima.
Grace Mtima. Baba
Baba anaitwa Myala.
Miala.
Mzee Myala.
Wote wazima
Mzee kwa bahati mbaya alifariki mwaka 2000 kwa ajali ya gari.
kwa ajali ya gari.
Alikuwa anaenda shamba, ikatokea bahati mbaya, ikatokea ajali, basi akapoteza maisha.
Basi huko tutafika baadaye. Danson amezaliwa mwaka 61.
Ndio.
Danson alizaliwa na ulemavu.
Hapana, mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa.
Naanza kupita kwenye historia ya Danson alivyozaliwa kwa sababu najua ulisimuliwa.
Sawa, nilisimuliwa ndio.
Niambie Danson, ulisimuliwa nini kabla hujaanza la kwanza? Ulisimuliwa Danson kwa nini alizaliwa hivi alivyo, na Danson ni mlemavu wa nini? Karibu baba.
Mimi ni mlemavu wa miguu na mikono.
Sauti kidogo.
Sawa, mimi ni mlemavu wa miguu na mikono, lakini ulemavu huu mama alipokuwa ananisimulia, hata mzazi wangu babangu, wanasema ilikuwa tu ghafla nilipata homa kali nikiwa na umri wa miaka kama 3.
Ndiyo baba. Ukiwa na umri gani?
Yaani na maana mwenzangu anayenifuatia aliyezaliwa akiwa ametimiza miezi 2.
Miwili.
Alikuwa kama inaelekea kwenye miezi 3.
Kwani kwa baba na mama mko wangapi?
Tulizaliwa tuko wengi wengi.
Wewe. Wewe ulikuwa wangapi?
Mimi ndo nilikuwa first born.
Wewe ndio wa kwanza.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ilitokea homa kali.
Ukaugua. Ukiwa na miaka ngapi?
Kaambiwa homa kali wa miaka 3.
Umesema ulikuwa na umri? 3, kadogo kabisa.
Ndio.
Homa kali kapiga.
Nilikuwa lakini ni mtu ambaye naweza nikatoka hapa nikaenda huko kucheza na wenzangu na nini.
Umeanza
Kwa hiyo nilikuwa ni mkubwa mkubwa tu wa kipindi hicho, kama sikosei miaka 3 au 4.
Nimekuelewa.
Basi baada ya hapo hiyo homa kali mama alinipeleka hospitali, na ndo hapo nikaanza kunyong'onyea. Kwa kweli wazazi wangu walipata shida sana, kwa sababu mtoto wao wa kwanza.
Ulianza tu kunyong'onyea tu sababu ya homa.
Walihangaika sana kunyong'onyea, ni homa kali sana. Kwa kipindi hicho cha miaka ya 60 inaonekana ni polio, lakini kwa wazee wa zamani matigeli mlungu,
Ilikuwa polio. Limlungu. Limlungu ndo kama polio hiyo hiyo.
mlungu ndio unavyokuwa nasema.
Okay.
Kwa hiyo walihangaika sana, mzee alihangaika huku na huku, lakini hata hivyo hawakuweza kufanikiwa. Na kwa siku hiyo tuliugua watu, anavyonisimulia mama anasema tuliugua kulazwa homa kali, tulikuwa karibu watatu.
Hapa hapa Isele.
Ila mmoja alilemaa mkono, mwingine aliugua na homa kali. Wanasema ila sasa huwa sikumbuki, huwa hakunieleza ni nani, lakini wote tulikuwa ni homa kali.
Wote watatu.
Kwa hiyo na huyo mwingine alipata naye alipooza mkono.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo vitu kama hivyo, ndio historia hasa.
Umle walipoenda hospitali waliambiwa tu hii ni polio na huyu hawezi kukaa sawa.
Kwa hiyo mzee baada ya hapo ilishindikana kumpeleka mjini. Mjini daktari alihangaika kupima, huyo alikuwa mzungu hapo Iringa government kwa miaka hiyo. Hizo ni historia anazosimuliwa na mzazi wangu. Kwa hiyo ikaonekana kana kwamba ni shida na uwezekano wa kupona ukawa ni tabu. Kwa hiyo baada ya hapo wazazi wangu hawakukata tamaa, walianza kuhangaika mpaka baadaye wakanipeleka Muhimbili.
Ndio. Hivi unakumbuka ilikuwa mwaka, walikwambia ilikuwa mwaka gani hiyo? Kwa maana baada ya kuzaliwa 61, tuseme mpaka mitatu, 65, 66 hivi labda.
Waliponipeleka Muhimbili kwenye 60 na ngapi hiyo ndio walinipeleka Muhimbili Dar es Salaam.
Okay. Muhimbili Dar es Salaam sasa. Baba anasema na mama labda Shida gani walizipata pengine? Unajua familia zetu hizi magobole tuiela. Walianzaje kukupeleka dawa, walijichangisha au tuwe unofu kidogo kwa magobole?
Walipata shida sana, lakini kwa sababu baba alikuwa ni mwalimu,
Alikuwa teacher. Alikuwa anafundisha shule gani mzee wetu?
alikuwa anafundisha shule ya Ipalama.
Ipalama. Huku Kuilula.
Hapana Ipalama huko
Kilolo.
Ukwega.
Ukwega. Okay.
Ni hapo eneo la Kilolo hapa.
Okay.
Shule ya msingi Ipalama. Mwaka alianzisha kuifundisha mwaka 59.
59.
Ni shule ambayo alienda kuifungua huyo mzee.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa wa kwanza kuifungua.
Ndio.
Walifanya fanyaje kupeleka Dar es Salaam? Anasema walihangaikaje?
Alihangaika sana na walinisafisha kwa kipindi hicho, usafiri ulikuwa ni wa shida. Pamoja na mama walihangaika wakanipeleka kule. Ndio nikoenda kutibiwa. Baadaye walishauri kuna sehemu moja ambayo inaitwa Red Cross.
Red Cross.
Red Cross.
Dar es Salaam hiyo.
Ko tunavyoambiwa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wakawa pale pana mzungu mmoja aliyokuwa anawafanyisha mazoezi watu mbalimbali pale. Kwa hiyo wakasema mama, kwa sababu mama wangu alikuwa analia sana kuona ile hali. Kwa sababu akamwambia mama, sasa inabidi urudi tu nyumbani kaendelee na majukumu mengine, huyu tuachie. Kwa hiyo ndo mimi nikawa niko pale, nimeishi miaka mingi pale kutoka hiyo mpaka 67. Kwa hiyo walikuwa wanafanyishwa mazoezi, wananifanyisha mazoezi hivyo hivyo, na walikuwa wananivalisha zile kalipa,
Zile kalipa za chini.
viatu vile vyenye chuma vile vya kalipa.
Vya kalipa.
Kiasi kana kwamba zamani ilikuwa ni mtu anakinishikilia, mtu anaweza kunitembeza nikatembea.
Unaweza ukasimama hivi. Hivi wakati miguu imeanza kufeli na mikono nayo ilikuwa hivyo hivyo au hivi hivi na kwa hiyo vilikuwa vinaenda kwa pamoja.
Mikono ilikuwa hivi hivi. Vyote, lakini viungo vangu vyote vinajisapoti mbali na kufeli.
Okay. Yani
Yaani polio iliyonipiga mimi ni tofauti na polio ya watu wengine.
Wewe unahisi kabisa, unahisi kitu.
Yaani ina maana kila kitu kinafanya kazi, kina function. Hata miguu ukitaka kuangalia vyote vinafanya.
Nimekuelewa. Vinafanya kazi.
Wewe unaweza kukuta mtu mwingine mwenye polio inamnyong'onyeza mpaka miguu inakufa ganzi. Yaani kwa mfano tulipokuwa chuoni pale unakuta mwenzangu tukikaa tukijadiliana, mwingine unakuta ana mikono yake ni mizima lakini ana miguu yenye polio. Lakini anasema mimi bwana miguu yangu hii yani haijisikii maumivu. Na miguu inakuwa membamba sana.
Sana. Nakuelewa.
Halafu hajisikii maumivu ya aina yoyote.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hasa haya mambo nilijifunza nilipokuwa chuoni pale. Kwa sababu tulikuwa ni walemavu wengi chuo, karibu 200 na karibu 140.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa walemavu na tukikaa tunajadiliana mambo mengi.
Nipitishe hiyo 67 sasa, baada wamekuwekea hiyo, maisha yalikuwaje pale, tuliendeleaje?
Basi baada ya hapo mzee alijulishwa kipindi hicho, naona ilikuwa ni Telegram, kwa bwana njoo mchukue mtoto wako yule mzungu, ili angalau tunamuona kama vile anaweza akaumuingize shule, kwa sababu ni mwelewa.
Anaanza kukaa sawa. Hivi kumbe wazazi walikuacha pale wenyewe wakarudi, ukabaki na mzungu pale.
Akarudi, nikabaki na wale wale walikuwa wanafanyiwa. Na hapo sio sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi.
Okay. Walemavu wengi. Okay.
Kuna wenzetu ambao walibahatika wakatembea wakaondoka, na mimi kwa kipindi hicho kweli nilikuwa naweza mtu akinishikilia natembea.
Wakakaa sawa. Pale asilimia kubwa walikuwa ni polio kama wewe au wengine ilikuwaje?
Wengi, hasa asilimia kubwa ilikuwa ni polio.
Polio. Huu ugonjwa ulikuwa hatari sana mwaka 60 na kitu eh?
Inaonekana kwa miaka ya zamani, kwa sababu hakuwa na chanjo,
Ilikuwa haina dawa hii.
ilikuwa haina dawa, kama ilivyo ni matatizo mengine yanayotokea duniani.
Nimekuelewa.
Kwa kipindi hicho Afrika wanapozungumza, lakini wanasema Afrika mwaka wa 60 dawa ya polio ilikuwa haijaja chanjo.
Miaka ya 60.
Ndio maana watu wengi walikuwa wanaugua homa kali na kupata, kwa sababu Ulaya ilikuwa imeshaanza na wenzetu walishahangaika na chanjo ilianza Ulaya. Ndio baadaye naona ilikuja huku mpaka leo kliniki nadhani sasa hivi hakuna mtu yoyote apate chanjo ile.
Hapa nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nadhani kitu kama hicho.
Pale kabla ya kumpigia mzee sasa kwamba bwana tunaona kijana ana afadhali, ulikuwa umekaa muda gani?
Ilikuwa ni mwaka 67, karibu miaka 5,
Miaka pale ulikaa mingapi? Miaka 5.
hata wezi kama miaka 5 kama si minne.
Lakini wazazi walikuwa wanakuja wanakuchungulia wanaondoka.
Huwa sikuhoji sana. Walikuwa wanakuja wananichungulia wananiondoka.
Okay. Akapigiwa simu mzee, bwana njoo mchukue Telegram.
Akatumiwa tu naona tele.
Okay, kipindi hicho.
Kwa hiyo kipindi hicho unajua mawasiliano yalikuwa ni ya shida.
Ndiyo.
Basi akatumiwa telegram, kaja mzee akaja akanichukua.
Okay.
Na tulisafiri wakati mimi mwenyewe sasa nina akili zangu timamu mwaka 67.
Ukisimama kidogo kama wigenda genda ludole.
Alikuwa akinisimamisha, naweza nikasimama, hata akiniachizia labda akiniegemesha kwenye ukuta nilikuwa nasimama. Lakini sasa ni baada ya muda na kunitembeza kwa kalipa wananitembeza. Ilikuwa tatizo kubwa hasa kwa sababu nilikuwa ni mlemavu wa miguu na mikono.
Vyote viwili.
Wale ambao walikuwa na ulemavu wa miguu ilikuwa ni rahisi, walikuwa wanapewa nyenzo, kwa hiyo ikawa ni rahisi kujisupport.
Kujisapoti kwa sababu kwingine kuzima.
Sasa mimi ilikuwa ukiniachia sipati balance ile ya ku. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nadondoka.
Aha.
Ndio maana hata hapa kwenye kidevu changu hapa kama nimetoa pana alama,
Mara nyingi unaangukia kidevu
nilikuwa naanguka, mtu akachelewa kunidaka basi nilikuwa yani, ina maana hapa pana alama moja kwa sababu nilikuwa naanguka mara kwa mara.
huko chali. Nimekuelewa.
Pana alama sana, kama nimetoa hapa pana alama hapa, nilikuwa nakatika mara kwa mara.
Yaani ulikuwa unaangukia hapo hapo kila siku.
Kwa sababu nikiondoka hivi naona moja kwa moja wala siwezi kujisupport.
Nimekuelewa. Lazima udondokee hivi
Kwa hiyo nilikuwa nakaza tu ili kusudi angalau nisiumie.
huku kwingine. Kuelewa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Pole sana. Ukafika nyumbani na baba.
Safari yetu tulisafiri, tuliondoka na gari ya railway.
Lelo enzi hizo.
No, ilikuwa railway sijui TTCO kama sielewi, naona ilikuwa railway. Tuliondoka kule asubuhi mpaka mjini kwa sababu magari yalikuwa yanatembea taratibu sana. Tuliondoka muda wa saa asubuhi saa 4 na Iringa tulifika, yani tulitembea siku nzima. Magari yalikuwa yanaenda taratibu. Kwa hiyo nilipofika, yani ni kutoka mpaka tunafika Iringa, kwa sababu ilipotoka pale tulifika Mikumi.
Siku nzima kutoka Dar mpaka Iringa. Mkapumzika
Hapana, ilikuwa ni gari lazima
upya.
ichekiwe tayari kwa safari.
Na enzi hizo ndo kuna lelwe mengine.
Ilikuwa ni railway, TTCO na mabasi, yani ina maana vitu kama hivyo.
Nimekuelewa.
Basi kutoka hapo tuliondoka tukafika Iringa mjini. Baba alikuwa na taxi mpaka
Kwa nini mlienda Kuboma wakati nyinyi mnakaa Ilula?
hapana, kipindi hicho baba alikuwa anaishi Palamo alikofanyia kazi.
Aha.
Kwa hiyo tulipofika pale mjini, mzee akanipeleka moja kwa moja kwa bibi Tamba.
Itamba kule.
Ndio nilikwenda kulala kwa marehemu bibi ambaye sasa hivi ambaye ni mzaa.
Okay. Baba
Nikafika pale bibi akafurahi akanipokea. Unaona? Alafu akalala pale, akarudi mjini kwenda kufanya utaratibu wa vifaa vya shule kwa sababu alikuwa ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo gari lile ambalo linapeleka vifaa vya shule ili iwe rahisi kuniwezesha mimi kufika kule. Kwa hiyo akachukua vifaa vya shule, ile gari ilikuja ndo akaja kunichukua na taxi. Kwa hiyo tukapanda ile gari ndo tukaondoka safari ya kwenda huko Ipalama.
mpaka nyumbani.
Mpaka huko Ipalama alikuwa anaishi.
Nisimulie maisha ya kufika Ipalamwa, tulianzia wapi? Wazazi, mtoto amerudi sasa miaka 5 hakuwepo, wamempokeaje mtoto?
Kwa kweli
Tuanzie hapo baba.
walinifurahi sana wazee, nikuta pale wakanichinjia kuku.
Nakamukuludoli mgenzi.
Basi nikawa naishi pale.
Okay.
Kwa hiyo mama akawa ananilea midogo.
Umri hapo miaka mingapi?
Mwaka 67 nadhani, hapana, toka 61 mpaka 67.
4, 5. 7, 8. Tumesogea.
Nimesogea.
Okay. Tuendelee hapo.
Basi baada ya hapo nimeishi pale, nikawa nacheza cheza na wenzangu wala na zile kalipa hivyo hivyo.
Bado lakini unatembelea nani uigudaguda vile vile. Okay.
Lakini sasa nikawa nakuwa,
Akili inakuja.
yani akili nakuja na mimi mwenyewe nakuwa narefuka.
Na kweli.
Sasa baada ya kurefuka kalipa baadaye zikawa tena hazitoshi. Sababu zile kalipa ni za vyuma, kutoka chini lazima zije zishikie hapa. Na zile zilikuwa ni kwa ajili ya kusapoti miguu.
Sijishikia pasa na wewe umesharefuka. Ikae sawa. Nimekuelewa. Kuelewa.
Kusapoti miguu. Sasa zikawa zinarefuka baadaye zikawa hazipoti hapa.
Si umeshakuwa?
Nimeshaongezeka. Baada ya kuongezeka kabisa zikawa sasa hazitoshi. Hata na zile zilikuwa zinafungia kwenye goti. Baadaye na goti na mwili umeshaongezeka. Zikawa tena hazitoshi.
Nakuelewa.
Lakini mzee alikuwa anahangaika sana kuzifuatilia Dar es Salaam. Lakini ikashindikana kutokana na hali halisi na ya maisha.
Na zilikuwa zinauzwa zile.
Naona zilikuwa zinauzwa kwa kipindi hicho.
Zilikuwa zinauzwa.
Vipimo kupeleka ikawa ni shida, na mzee ana majukumu ya kazi. Basi baada ya hapo ikawa sasa Jinsi nilivyoongezeka nikawa sasa siendelei tena kutumia zile kali.
Hamna kalipa, hamna nini. Ukawa unatembeaje sasa?
Sasa ikawa tu ni mtu wa kucheza na hivyo kama unavyoniona wenzangu watakao nishikilia wananitembeza hivyo hivyo mpaka nilipokuja kuingia shule.
Hiyo nyumbani kwa muda mrefu ilibidi ucheze hii kwa staili hiyo, wakushikilie wakuachie, wakushikilie wakuachie.
Sasa kwa sababu nikikaa chini naenda tu nikijivutavuta hivyo.
Okay. Wazazi hawakuwa na lile wazo kwamba huyu mtamwa kushule, hawakuwa na hilo wazo.
Hilo wazo kwa kweli hawakuwa nalo, kwa sababu baada ya hapo mzee alipata uhamisho.
Ipalamwa akapelekwa wapi?
Mpalamu akapelekwa Uhominyi shule ya msingi.
Uhominyi. Uhominyi Liismani.
Hapa Uhominyi, hapa Uhominyi, hapa Image.
Image kuna Uhominyi. Okay.
Basi hapo ndio ulikuwa ni mwaka wa 69.
69.
Kwa hiyo 69 basi nikaendelea kukua, mzee akaona bado mdogo, ndio akaendelea, nikaendelea. Baadaye akaniingiza shule mwaka 71.
Hapo hapo Uhominyi. Ipalamwa mzee alikuwa mwalimu mkuu na Uhominyi alikuwa mwalimu mkuu.
Alikuwa mwalimu.
Tuendelee. Ukaanza la kwanza.
Basi ndio nikaanza la kwanza, na pale kwa sababu tayari nilikuwa na rafiki zangu na mzee alimchukua baba yangu mdogo Bota, ambaye alikuwa ni mdogo wake wa mwisho kabisa.
Aha. Okay.
Baada ya kufariki bibi mwaka 70, akamuomba yule ili aingie shule.
Kusudi wewe nakusaidia.
Akawa ananisaidia kunibeba tunapoenda shule.
Miundombinu shuleni ilikuwa inakusupport
Kwa kipindi hicho ni mambo miundombinu ilikuwa ya kawaida, kwa sababu vitu kama hivi vilikuwa hamna.
ya kawaida.
Kwa hiyo lakini ilikuwa ni kwa baba mdogo akinibeba kutoka nyumbani mpaka shule, naenda kazi ya kwenye dawati.
Kwenye dawati basi.
Basi nitatulia hapo, nikihitaji labda kwenda kujisaidia kwenda uani, namuelekeza tu baba mdogo ananichukua.
Kwa utatuliaga hapo hapo. Kuna
Baadaye ukawa ni friendly darasa zima. Kwa hiyo kila mmoja akawa ananichukua kiasi kana kwamba hata baba mdogo akawa sasa ikawa rafiki zangu nao kaa nao deski moja, wananitoa wananipeleka uani, wanarudisha na hivyo.
kwamba mtu yoyote anakusupport. Amepunguziwa kazi kidogo. Wanasupport. Uelewa ulikuwaje? Uko clean au ulivyo kulikuwa kunasababisha uwe unachelewa kuelewa?
Hapana, mimi uelewa wangu ulikuwa uko vizuri sana.
Ulikuwa clean eh?
Kwa vizuri sana.
Okay. Hilo lilikuwa la kwanza.
Ingawa mwanzoni kwa kipindi hicho ilikuwa shida, mzee alipata tabu sana namna ya kunipa plani za nitaandikeje kwa hali ya mikono.
Na mimi nitaka kuuliza hapo, peni ulikuwa unashikaje?
Kalamu hiyo ile plani alikuwa ananipa mzee, jaribu kufanya hivi, jaribu kufanya hivi, jaribu kufanya hivi.
Jinsi ya kuibana peni. Una peni hapo tuone?
Mfano
Hauna kalamu kidogo hapo? Pole, nitaka nione jinsi ambavyo anaishika, okay?
ngoja peni ile ilikuwa nimewachia watoto jana nyumbani.
Hivyo. Yes, basi usijali.
Ngoja anyway, hebu lete wapeni mfano.
Mfano tunataka tuone jinsi ambavyo alikuwa anashika peni darasani, anaiokota peni kama hivi ili kusudi aweze kuandika.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano, kwa ilikuwa hivi.
Okay.
Sasa kwa kipindi hicho mzee akawa anasema sasa fanya hivi, shika hivi, au jaribu kufanya hivi, lakini sasa ikaonekana kwa sababu kwa kipindi hicho ikawa anashika hivi, lakini sasa bado nilipokuwa mtoto nilikuwa natumia zaidi mdomo, yani nilikuwa nauma
Alafu unasogezea huko. Inaibana hivi sasa. Unashindwa kuileta. Ili kuisupport.
alafu nafanya hivi.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unaweza ukaandika. Ukifanya hivi unaiweka mdomoni.
Lakini jinsi nilivyoendelea baadaye nikaanza mbona kidole hiki nauma kila siku nauma, alafu baadaye maumivu.
Kwa sababu ya kuweka nani?
Sasa nikawa najaribu kuplani, ndio baadaye nikawa na gusa, baadaye nikawa nafanya hivi, sogea hivi kidogo, nikawa na baadaye nikaanza kutumia hii kuwekea hivi na support na kidevu,
Okay. Na kidevu, yani kidevu na kiso, aha, okay.
ili kuweza kutoa supporter kama hivi, kwa niandike hivi.
Isogeze vizuri. Kwa hiyo hichi kidole kinakupa support ya nguvu hizi hapa. Nimekuelewa. Inabidi okay.
Na hiyo iliendelea, lakini baadaye ikaonekana kwamba jinsi ninavyokuwa plani zinakuwa nyingi, akili sasa naona hapa kwa nini mpaka nifanye hivi?
Kila siku ubunifu unaongezeka.
Kwa mfano kama sasa naweza nikafanya hivi, nikaweka hapa, nikasapotiana mikono, nikaanza kuandika hivi kwa mikono hii hapa, huu unajisapoti, naweza nikaandika, labda hata pangekuwa na daftari.
Okay. Hapa panaandika hapo. Nimekuelewa. Tungeda kidogo ya jinsi ambavyo mzee wangu alikuwa anapata shida ya kuandika darasani, lakini pamoja na ulemavu wake wa mikono, trust me, ukuwepo malaika wako alikuwepo, alikuwa anapambana mpaka anaweza kuhangaika. Can you see? Hivi ndivyo ambavyo waga siku zote ambavyo anapambana ili iwe. Ngoja nipate peni na daftari.
Nitoe hii hapa.
Okay.
Nitoe hapa hii inaweza. Acha tu.
Okay.
Wala usijali.
Bado anatuonesha jinsi ambavyo ana uwezo wa kucheza na hizi vitu. Usikupe tabu. Angalia jinsi ambavyo mkasi unashikwa, uzi unakatwa. Okay. Inavutwa pensi.
Haya. Halo baadaye wote halo. Wewe njoo ngoja tena nimalize shughuli hapa alafu nitakumalizia tu.
Ukimaliza basi malizie.
Nitakumalizia jamaa, usijali jamaa.
Pole mteja wetu, nimekuharibia pozi mwanangu. Asante.
Ngoja.
Ngoja amalizie alafu ataandika pia. Dada asante. Naomba na daftari hilo jamani. Simeambia kuna daftari hapa.
Daftari lipo. Ile hapo.
Nyongo se.
Sasa hapa
Okay.
mtu mwingine anaanza kujua labda nitakateje.
Hapo unaweza kujiuliza unakata vipi? Hebu angalia jinsi ambavyo anaweza akatumia mkasi kukata hii kitu. Umeona? Umeona? Umeona mkasi unapotumika? Umeona kwa mikono yake yote miwili ameiunganisha. Yaani mikono kaipa kolabo, alafu nguo inakatwa. Umeona?
Kwa hiyo hapa nakata tu bila shida. Hii ni plan ambayo huwa nakata nikiwa juu.
Inakatika vizuri kabisa.
Lakini nikiwa chini kuna mbinu nyingine ambayo ni tofauti.
Aha. Ukiniambia ukiwa juu sijaelewa. Unamaanisha kitu?
Yaani hapa niko juu kwenye meza ya cherehani.
Ah, lakini unaweza ukakaa chini.
Ninaweza nikakaa chini na nikaa chini kuna ukataji wake ambao unatumia.
Unakuwa tofauti.
Unakuwa tofauti kufuatana na balance.
Aha, ya chini.
Yaani kama unavyosema shuleni walikuwa wanasema nyenzo daraja la kwanza, nyenzo daraja la pili.
Ndio. Ndio.
Kwa vitu kama hivyo huwa wanavitumia.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni namna tofauti. Anyway, kwa sababu nitajaribu kuonyesha hatua baada nyingine kwa baadaye kidogo.
Tofauti tofauti ya kujisupport, nimekuelewa.
Ngoja kwanza nimalizie hapa kwanza.
Sawa, nashukuru. Bado utaalamu unaendelea na uone ni jinsi gani.
Ili nimkabidhi mteja huyu aweze anasubiria.
Aha, mteja kumbe anasubiria. Bwana mteja tusamee bwana, tumekuja kujifunzia kwenye nguo yako mteja, tuwie lazi.
Mwisho nimkabidhi huyu jamaa.
Ngoja malizie hii nguo ya mteja, alafu shughuli ya interview endelee. Lakini wakati nguo ya mteja inaendelea, na sisi tunazidi kujifunza pia ni jinsi gani ambavyo mzee ana experience ya kufanya hiki kitu. Of course bado tunaendelea na story, tutajua alifikaje huku, kwa sababu watu wengi bado wanaamini ukiwa mlemavu wewe umekuwa mtu wa kuomba tu, umekuwa mtu wa kusaidiwa na vitu kama vile, lakini haupo, malaika wako niko naye. Before you know it, mzee yuko anafanya ambacho unafanya na ana wateja wa kutosha kinoma noma. Limefanyika zoezi la kukata pens na imekatika kwa uzuri kabisa kama ambavyo unasikia na kuona pia, na inapigwa pens, inapigwa uzi sasa. Pens inapigwa uzi na utasikia cherehani inavolia. Huyu ni mlemavu wa mikono na miguu, mind you. Before you know it, ni mlemavu wa mikono na miguu. Sikia cherehani inalia, yaani miguu yake ambayo ni milemavu inakanyaga chini, lakini na mikono ambayo ni milemavu inashikilia nguo na cherehani kwa juu. Nasikia kwa uzuri kabisa. Mzee wangu anafanya mambo yake bado hapo. Kumbuka hakuna msaada wa aina yoyote umeombwa. Yaani mimi mwenyewe nipo hapo, sijaombwa hata uzi kusogeza, sijaombwa kusogeza hata peni tu.
Dogo hii hapa.
Hapo dogo ndio ilikuwa ya kwako. Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Mimi naitwa Edo, unaitwa nani?
Naitwa David.
Devi, sogea hapa kidogo Devi. Devi, unamjua mzee kitambo?
Namfahamu kitambo. Toka nipo hapa Ilula namuona hapa mzee.
Umekuwa ukileta nguo zake kwake siku zote.
Mara kibao yani nguo zangu zote hata ndio vaa nipeleka kwake, ndio vaa juu nipeleka kwake.
Kwa ilikuwaje ukamwamini? Watu wengine labda alivyo wasingemwamini. Kwa nini ulimwamini baba?
Kwa sababu mimi nazijua kazi yake. Toka mara ya kwanza nimeleta nguo ya kwanza maana yake ilishonwa vizuri ndio maana nikapelekea kumwamini zaidi.
Kila siku unakuwa au vipi? Kwa hali yake ambavyo alivyo na kazi anayoifanya, unaweza kuambia nini watu wanaosikiliza Ebony saa hizi?
Kwamba jamani tumsapoti na waliopo Ilula, watoto waliopo Ilula wateja ni waongezeke kwa wingi kuja kushona nguo kwa sababu jamani aombe hela.
Na kwa sababu huyo haombi hela, huyo anaomba tu watu wamsupport, aoneshe uwezo wake.
Alafu pia kitu kingine kwa wale walemavu wengine wanaotegemea kuomba, basi wamwige jamaa awe kama mfano.
Okay.
Kwamba jamaa aombi, ametafuta kazi, waangalie kazi rahisi ambazo unaweza kuzifanya, basi wajiendeleze kwa wakawa wanaingiza kipato kuliko kukaa barabarani kuomba.
Okay. Mwanangu unasema unaitwa nani?
David.
Unasikilizaga thamani?
Hapana bwana.
Unasema ah! Baba shika hii. Sema nitaisikiliza. Haya, karibu mshikaji wangu. Ngoja tuoneshe baba jinsi ambavyo anaweza kaandika pamoja na challenge ya mikono ambayo anayo. Vile ambavyo anafanya kushika mkasi ndivyo ambavyo anaweza akaandika, na of course tuko kwenye story ambayo anatueleza alijuaje kuandika.
Kwa mfano ukitaka kuangalia huu ni mwandiko wangu wote huu.
Twende nao. Huu wote umeandika wewe.
Kwa mfano kama hapa nilikuwa naandika hivi, naona vipimo hivi.
Vipimo, hivi vipimo vya neema. Hebu nisomee vipimo vya neema hivi.
Huyu hapa ni Neema, gauni, hapa ni bega 10 hapo, alafu nani kati, yani kutoka juu mpaka katikati hapa ni 9.
Ehe. Ehe. Bega 10 hiyo. Kati. Aha. Ni 9.
Urefu wa gauni la mtoto, huyu ni mtoto mdogo, mtoto mdogo urefu wake ni 23.
Okay. 23.
Kifua hapa ni 24, hapo hapa tumbo ni 23.
24. Kumpima mtu hupati shida.
Kwa kweli hilo ni tatizo kwangu, lakini kwa bahati nzuri mara nyingi hapa wanakuwepo watu.
Nikataka kusema wiki tanda
Kwa hiyo huwa na hata wewe nikamwambia bwana nikuelekeze, bwana mpime hapa mpaka pale.
Yani kama hivi unaweza ukanituma hata mimi. Okay. Kwa sababu nikafikiri. Okay.
Au kwa mfano kama huyu alipokuja nilikuta bahati mbaya niko peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza huyu ni mama wa mtoto, shika tepu mpimie hapa na hapa, mimi naandika. Naambia hapa sio sawa, tufanye hivi tufanye hivi, kwa sababu mimi ndio mwenyewe.
Mwenyewe. Jaribu kuandika hapa Mvina Tulabe, pole.
Hamna shaka.
Ndisa Kandilabe. Angalia jinsi ambavyo anaweza akashika peni pamoja na challenge ambayo anayo. Alafu then anaandika vile ambavyo anashika mkasi ndivyo ambavyo anashika peni kwa kujisupport na mikono yote miwili, japo kwa tabu sana.
Ngoja niandike hapo.
Umeona anachukua dole gumba analipeleka kwenye kidevu.
Ngoja niandike hata jina lako tu hapa, Edo.
Haya, sasa linaandikwa jina langu hapa. Amechukua dole gumba ameliweka kwenye kidevu, alafu linaandikwa jina langu pamoja na vidole vyake EDO.
Edo.
Imeandikwa Edo nzuri kabisa hapo.
Edo, Edo nani?
Edo Bashiri. Edo Bashiri.
Edo Bashiri.
Inaandikwa Edo Bashiri kwa uzuri. Ba A S E. Anye kuna lukani kono bayawe.
Bashiri.
Kono kuna lukani yake ya Mungu.
Edo Bashiri
Bashiri
wa Radio Ebony.
wa Radio Ebony. Bana, imeandikwa hapa Edo Bashiri wa Radio Ebony. Na we kama unaangalia YouTube hapo au Instagram utaona maandishi mazuri Edo Bashiri wa Radio Ebony.
Ebony.
Man, ingekuwa bungeni tungesema makofi ya kuomba tafadhali. Edo Bashiri wa Radio Ebony. MG, angalia ilivyoandikwa, alafu muoneshe viganja vilivyoandikwa. Muoneshe viganja vilivyoandikwa. Hivi ndio viganja ambavyo vimetumiwa kuandika. Baba, hongera sana bwana.
Asante.
Ilikuchukua kwa muda gani kujua kusoma na kuandika? Tukumbuke tuko darasa la kwanza pale, tulikuwa tuko kwenye story eh. Ilikuchukua muda gani?
Kusoma na kuandika ili darasa la kwanza kidogo sikuenda mapema sana kwa sababu ilikuwa shida shida kuandika, lakini baadaye nilipoanza kuandika nikaanza kujua jua baada ya mzee, kwa sababu ndio alikuwa anafundisha darasa la kwanza, sababu alikuwa ni mwalimu anafundisha darasa la kwanza,
Mwalimu mkuu hapa anafundisha la kwanza.
alikuwa anafundisha darasa la kwanza.
Kwa nini? Hebu niambie, kwa nini mwalimu mkuu afundisha la kwanza?
Mimi siwezi kujua, lakini yeye ndio alikuwa anafundisha darasa la kwanza.
Au alijichagulia mwenyewe?
Hapana, kwa sababu kipindi hicho walimu walikuwa ni wachache pale shuleni.
Inabidi ya support.
Kwa hiyo na mara zote mzee kwa kipindi hicho alikuwa ni mwalimu anayejua sana kufundisha namna ya masomo ya kuandika, hesabu na kadhalika.
Okay, hesabu na kuandika alikuwa mtu mzuri sana.
Alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo alihangaika na wewe mwaka wa kwanza huo. Mwaka wa pili
yani nilipokuwa darasa la kwanza, baada ya kuwa amenielekeza elekeza, baada ya kuanza akaendelea kufundisha ile darasa la kwanza, baadaye nikawa na komalia. Mzee wakati fulani alikuwa ananichapa angalau kidogo kusudi angalau nijitume zaidi.
Itoa. Uchangamke kidogo. Kwani uzembe wako ulikuwa wapi?
Nilikuwa kama nakata tamaa.
Unaona mbona nendi iko hivi.
Kwa hiyo mzee hakupenda vile.
Kwamba amka amka.
Kama ninavyochapa wengine na mimi kidogo kama ananichapa ananistua.
Anakugusa kidogo.
Kwa hiyo kitu kama hicho kikawa kinanipa morali.
Unaamka.
Naamka. Baadaye ikaja darasa la kwanza nikaanza kujua kuandika, andiko kawa bado sio mzuri, lakini baadaye jinsi nilivyoendelea ndipo mwandiko kaanza kuwa mzuri.
Okay.
Tulipoingia darasa la pili ikawa kidogo nimeanza kujiweza weza, na ndipo hapo tulipoanza kupewa vile vitabu vya hadithi. Napokumbuka anasema ulicheka na mke wake.
Aha.
Kwa hiyo vile vitabu vilikuwa ni vya hadithi.
Kwa ndo kaanza kumnasomea mle.
Kwa hiyo kitabu cha kwanza kabisa ambacho mimi hadithi iliyonifanya nijue kabisa ni Ulicheka na mke wake.
Ulicheka na mke wake.
Alianza safari, alipokwenda safari wakawa naikumbuka kidogo, lakini sio sana.
Unaikumbuka? Walikuwa
Basi ikatokea ile Wakawa katika harakati wamesafiri, yani ni zamani mno, lakini ilikuwa ni nzuri sana.
Nakuelewa. Hii ndio ikakufanya ukatamani kuendelea kusoma
Nikatamani kusoma na nikawa naisoma mara kwa mara. Baadaye nikaanza kusoma na hadithi zingine mle.
na hadithi zingine. La pili hilo au la tatu?
La
La pili. Okay.
tatu nikawa tayari nimekwenda vizuri. Haya, nikawa nimekwenda vizuri.
Kasimu kanaita hapa kidogo.
Haya,
Aya, nakupokea simu, sijui unapokeaje baba. Experience nyingine ya kupokea simu tunaiona hapa, simu ikiita inabidi aiokote hivi. Hivi ndivyo ambavyo simu inaokotwa, alafu ameshaipokea kwa kuminya pale pale, anahangaika anaiweka sasa.
mama. Mama nakusikia. Ah, mwenye bajaji tukuagizie hapa. Ah, yule. Ngoja au yoyote. Ah, ngoja niangalie basi yule mwenye bajaji yule kama atakuwa jirani mpigie simu. Ah, ngoja nimpigie niangalie namba yake. Hamna shaka mama. Haya, subiri kidogo mama, hamna shaka. Usijali.
Mamake kampigia simu hapa, kuna kitu nafikiri mamake anataka. Sasa inabidi my brother amtumie mamake hicho kitu. Sasa anatafuta bajaji namba yake imeseviwa kwenye daftari, akiwa peke yake anafanyaje? Hivi ndivyo ambavyo anaitafuta namba ipatikane, bajaji apigiwe, mama atumiwe kitu ambacho amekihitaji pia.
Kuna sehemu niliandika.
Mmesahau tulipoweka hivi, kiba kusevu, kiba kuandika kwako.
Mimi kote huwa naweka tu kwa sababu naona nikisave kwenye simu mara nyingi zinajaa, simu itajaa.
Ah, okay, alafu tutafeli.
Kwa hiyo zingine za dharura huwa naandika tu. Ndio maana unaona kuna namba nyingi. Bajaji hii hapa hii.
Bajaji umeiona? Ah, kwa hiyo hapo ukishaiona hivyo
Nimeiona. Sasa hii hapa, nishakumbuka hii hapa niandika mwenye bajaji Ibu.
Ibu, unaitafuta.
Bajaji Ibu. Kwa hiyo hapa tunapiga hapa
Ah, kwa hiyo hapo bajaji umemwandika Ibu.
7
Angalia jinsi ambavyo anaweza akatafuta namba ya mtu na akampigia. Asante mama kwa peni. Asante mama.
8 8 5
07, okay. Anatafuta namba ambazo ameziandika afu
alafu 7
safi kabisa.
7 3 3 3 1
Inatafutwa namba.
1, alafu pana 7 7 7 collecting 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Sawa, ngoja nipigie,
Wacha kurukutu.
ngoja nipigie hapa.
Shika kurukutu. Namba imepatikana, inapigwa simu sasa, bajaji anapigiwa simu. Yes. Na hivi ndivyo simu ambapo inashikwa.
Tayari naita.
Inaita, eh? Safi baba.
Habari bwana. Sasa bwana, uko mbali au uko jirani? Uko mbali, uko jirani? Kuna kazi moja, uende ukamchukue mama kule. Kule kwenye msiba wa jana. Mimi niko hapa, umenipata hapa. Hapa ulipokuwa unamchukua mama siku ile umempeleka shambani. Mimi jamaa yako naishonaga hapa bwana. Penye mwembe hapa. Bwana mimi. Ana yuko namba 1, mwende ukamchukue, wako watatu pale. Kwenye hapana, penye msiba wa jana. Wewe njoo hapa kama uko mbali tukuelekeze. Njoo bwana, wahi kwa wachukue wazee, unajua wazee wetu hawa lazima tuwaheshimu fasta fasta bwana. Bwana use bwana wakali na mapesa hayo. Bwana. Namba 1 wako wateja watatu kule. Haya.
Yes, amefanikiwa kumcheki bajaji ambaye amempigia aende akamchukue mamake. Umemsikia jinsi ambavyo ana care na kujali.
Wazee wetu lazima tuende tuwafuatilie. Yaani yeye umri wake alivyo bado anamjali sana mamake hivi hivi alivyo, na mama mtu anamjali sana, haishi kumpigia simu kumuuliza be ndauli ulie. Yaani ligogolo hili linaulizwa eti be ndauli ulie. Darasa la tatu. Nipitishe maisha kuanzia darasa la tatu na kuendelea. Umeshajua kusoma na kuandika. Nini kiliendelea Nyakukae?
Darasa la tatu pale kilichoendelea pale nikawa sawa sawa darasa la tatu.
La tatu eh?
Darasa la tatu pale Uhominyi.
Uhominyi sasa Image hiyo.
Tulikuwa Image, tulikuwa mimi na mzee wangu Walter. Vile vile tulikuwa na jamaa yetu mwingine ambaye ni majirani pale, Mwalimu Akelo, ambaye mzee Mwalimu Akelo ambaye alifariki.
Okay. Okay.
Alikuwa anatufundisha somo la Kiingereza.
Ndio.
Lakini alikuwa na mdogo wake anaitwa Seti.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pale tulikuwa mara nyingi tunacheza mpira. Mimi nilikuwa kama goalkeeper.
Sasa golikipa ndugu yangu ulikuwa unadakaje na ulemavu wa mikono na miguu?
Kwa kweli
Eh bana, sinema nyingine hii hapa. Jamaa pamoja na ulemavu wa mikono na miguu aliwahi kuwa golikipa darasani.
tulikuwa pale nyumbani tunacheza, wenzangu wanacheza ile mipira hii ya kawaida hii ya masambi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama goalkeeper. Nilikuwa goalkeeper mzuri sana kwa sababu nilikuwa mwepesi, nilikuwa najirusha namna gani nadaka, hata wapige makombora namna gani nilikuwa nadaka.
Amaguru no.
Kwa sababu nilikuwa nakaa chini naruka kweli kweli.
Ah, wewe usimami.
Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream